Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Tukielekea huko nchini Urusi, mji wa bandari wa Urusi washambuliwa vibaya na ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine. Majengo kadhaa ya ghorofa yameharibiwa na ndege zisizokuwa na rubani huko Rostov-on-Don, mji wa bandari wa Urusi. Takribani watu 13 wamejeruhiwa katika shambulio la ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine kwenye mji wa Rostov-on-Don kusini mwa Urusi siku ya leo Alhamisi, maafisa wa eneo hilo wanasema. Gavana Yuri Slyusar ameripoti kwanza shambulio hilo kwenye chaneli yake rasmi ya Telegram, akibainisha kuwa huduma za dharura zilikuwa zikifanya kazi katika maeneo ya majengo ya makazi yaliyoharibiwa. Angalau watu wawili wamepata majeraha mabaya huku wengine 11 wamelazwa hospitalini. Slyusar aliongeza kuwa taarifa kuhusu waathiriwa wa shambulio hilo zitasasishwa siku za usoni. Meya Rostov Alexandri Skryabin ameripoti kwamba wakazi wa majengo yaliyoharibiwa wamehamishwa hadi kituo cha malazi cha muda katika shule iliyo karibu. Aliongeza kuwa hali ya hatari ya eneo hilo imetangazwa katika eneo la shambulizi hilo. Wakati Urusi na Marekani zikielekea katika mazungumzo ya kumaliza vita nchini Ukraine, Urusi imedai kwamba ni wakati Ukraine inafanya mashambulizi ili tu Urusi ijibu kwa ukali na ili mazungumzo hayo pengine yasifanyike. Katika miezi ya hivi karibuni, vikosi vya Ukraine vimeimarisha operesheni zao za masafa marefu za ndege zisizokuwa na rubani zikilenga maeneo ya makazi na miundombinu muhimu kote Urusi. Moscow imejibu kwa usahihi wa hali ya juu dhidi ya vituo vinavyohusiana na jeshi la Ukraine, ikishikilia kuwa operesheni zake hazielekezwi kwa raia. Vitengo vya kitaifa vya ulinzi wa anga nchini Urusi huripoti mara kwa mara kuwa vilinasa dozen au hata mamia ya ndege zisizokuwa na rubani kwa siku moja, ingawa vifusi vinavyoanguka vinaendelea kuumiza raia, kuharibu mali na kutatiza huduma muhimu. Mashambulizi ya hivi punde ya Ukraine yanakuja wakati Kiev iko chini ya shinikizo la ndani la kimataifa na kutaka kupata suluhu la mazungumzo na Moscow baada ya mkutano utakaofanyika siku ya kesho Ijumaa kati ya Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin, ambapo baada ya mkutano huo Rais Volodymyr Zelensky atafanya mazungumzo na Rais wa Marekani Donald Trump ili kumalizia kile ambacho kimeelezwa katika mkutano wa watu wawili, kwa maana Rais wa Urusi Bwana Putin na Rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Endelea kutufuatilia mtazamaji, usisahau kucomment kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utayajua mengi yanayojiri duniani hapa hapa The World News.